Life Unfiltered Podcasts with Irene Minja.
Bana, mambo vipi? I go by Irene Minja and this is Life Unfiltered, the only place ambapo tutaenda kuongelea reality about life. Yes. Ni mara ngapi tumekuwa tunaona watu wanacheka in reality, wana smile, wanavaa nguo nzuri, wana shine, lakini behind the curtain it's a very different story. So today in Life Unfiltered tunaenda kuangalia why people fake happiness. Why do we always pretend that we are okay, lakini in reality we are not okay at all. So here are some reasons kwa nini watu tunapenda kufake happiness. One ni kwa sababu tunapenda kuplease others in our society. Yes. Lakini pia others wanapenda sana kuonekanika perfect kwenye social medias, watu wanapenda kuonekanika they are having good times. So social media pia ni challenge. Lakini pia people fail to express their emotions. People fail to express their pains, so they think that it is hard to express their emotions and they keep on pretending.
Life Unfiltered Podcasts with Irene Minja.
Okay, so I had this friend of mine ambaye ametokea from a very normal financial family. Yes, lakini alikuwa yuko tayari kupiga picha za gharama na kuwaplease wengine na kujifanya tu yupo happy, lakini in reality hayupo happy. Na alikuwa anataka kuonekanika hivyo ili aonekanike she's coming from a very rich family. That is a problem. So as days go on, alikuwa anakuwa hiyo ndo tabia yake na alizidi kuwa na depressions kwa sababu alikuwa hawezi kuexplain her emotion. So how can you know if a person ana fake happiness? Here are some points. Mtu akiwa anapenda kuongelea sana vitu ambavyo sio real in his or her life, lakini pia anakuwa ana avoid the question of how do they feel. That person is faking happiness kwa sababu wanakuwa wana avoid sana the conversation and they don't want to get in details about how their feelings are. Lakini pia a person anakuwa ana post happy moments tu, yani yeye kwenye maisha yake hakunaga hali mbaya, go on vacation, good pictures, that is faking happiness.
Life Unfiltered Podcasts with Irene Minja.
So here are some effects za kufake happiness, kwa sababu ukishindwa ku keep up with the fake happiness, ukishindwa ku keep up with the fake you, some things zitakuja zitatokea tu. Here are some of them. Mtu anakuwa anaweza kuwa isolated with others kwa sababu wanakuwa wanaona you're not you, kwa wanaamua tu wa kuabandon. Lakini pia mtu anaweza akaface depression, mental exhaustion and other stuff. So instead of faking happiness, just be the real you. And being the real you is by accepting who you are and talking to people ambao wanaweza wakakusaidia. Just remember, if a person is smiling, behind that smile is not happiness that makes him happy. It's being real that needs to make the person happy.
Life Unfiltered Podcasts with Irene Minja.
So next time you see someone being happy, just know that happiness is not all about looking happy. It's about being real. And being real, that is all that Life Unfiltered is all about. I go by Irene Minja, and this is Marble Africa. Until next time in Life Unfiltered, bye bye.
Life Unfiltered Podcasts with Irene Minja.
Do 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 do.